Mwamuzi anafanya makosa yale yale ya kulibeba chama lake, anawapa Simba goli la pili kwa kusema Ismail Tule amefanyaje?
Amefanyiwa madhambi.
Amefanyiwa madhambi kwenye eneo la penalty. Na baada ya kuangalia ile video support, ulimuona ishara, lugha kwa vitendo, tunajua sisi. Ulimuona yule mwamuzi anavyoongea na benchi la ufundi la Simba, anakwambia hivi, hii sio penalty, ila naenda kuweka penalty, naomba mzigo wangu uingie benki kwenye account.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na Joina Yanga pamoja na Uchebe Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri kunako michezo leo. Mengi yametokea hasa yanayowahusu wekundu wa Msimbazi dhidi ya Singida Black Stars kwa ushindi wa goli 2-1, lakini kadi nyekundu na teknolojia ya video support kwa upande wa Simba imekuwa ni mlima, imekuwa ni kilio, imekuwa ni mateso. Mko vizuri?
Kwanza tufanye hivi. Unasikia umesema kadi
Nyekundu.
Nyekundu tatu mfululizo.
ngapi?
Nizamu, nizamu.
Twende nizamu. Nizamu. Nizamu.
Nidhamu imefanyaje?
Nizamu.
Nizamu ndio kitu kikubwa kwenye mpira.
Unajua kwenye maisha ukitaka uheshimike uwe na nidhamu. Umeelewa? Tukitaka tukujua wewe umekuwa, nidhamu. Pasipo na nidhamu hatuwezi kukubali kwamba wewe umekuwa. Umeona mimi hapa na Joina Yanga tuna nidhamu. Sisi tuna jamani, mtupokeni, sisi tuna nidhamu.
Tuna nidhamu. Tuna nidhamu jamani, tuna nidhamu sisi mashabiki wa Yanga.
Tuna nidhamu. Jamani, tuna nidhamu.
Mimi naanzia wapi?
Sana sana.
Nianzie kwanza kwenye jambo la mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Kwanza wamekutana na kamati ya masaa 72 kwenye hukumu, ndo kwanza msimu ukianza, na mashabiki wake wameigharimu wekundu wa Msimbazi kwa kuwatia hasara ya milioni 5 baada ya kukutwa na tuhuma za utovu wa nidhamu katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Joina, tunaanzia kwako. Hii kwa Simba imekuwa ni mwendelezo. Hii inaleta tafsiri gani kwenu nyie mashabiki wa Young Africans na kipi cha kujifunza?
Sisi kama mashabiki tunajifunza vingi sana kutoka kwenye timu yetu pinzani ambayo ni Simba Sports Club, na kila siku sisi huwa tunawaambiaga jamani, kila kitu ambacho kinaendelea sio lazima mfanyeje, heshimuni mamlaka. Licha na kuheshimu mamlaka, heshimuni na kile kitu ambacho mmepewa. Kwa mfano wao unaonaga kila siku, yani kesi za kwao wao zote ni za nidhamu. Yani unapokuja kuona kwamba ile timu haina nidhamu. Kwa nini haina nidhamu? Ni kwa sababu wao wenyewe wanashindwa kujielewa kwamba ni mashabiki, lakini tunatakiwa tuheshimu kila siku wao. Ni siku gani ambao wao watakuja kujirekebisha, au ni siku gani ambao wao itafika muda wajifunze kwamba sasa hapa tunapoenda tunatakiwa tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu kwa ajili ya kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Cha kwanza wanalidharaulisha taifa letu la Tanzania. Wangekuwa hawadharaulishi wasingekuwa wanafanya hivyo ambavyo wanafanya. Tunaweza tukaangalia michezo mitatu, red card tatu. Kwa nini wao peke yao? Sisi sawa, hata kama red card imetoka, lakini imetoka kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mchezo ambao tulicheza vizuri na tulihimili mchezo bila shida. Ulishangaa kutanaga shabiki wa Yanga anatozwa faini au anafanyaje kwamba amekosa kuwa na nidhamu? Jibu ni hapana. Lakini wao ukija kwa ndugu zetu, kila kukicha, kila mchezo hawashindwagi kuwa na makosa. Na TFF walisha, yani ni kwamba walishaga wakalili kwamba leo mchezo wa Simba ukitokea lazima tutakutana na kitu chochote, aidha awe mchezaji au awe shabiki. Kwa hiyo faini kwao hazitaisha, faini kwao hazitapungua. Na sasa hivi sijui anaenda kumchezesha nani. Ukiangalia beki wa kulia kana kadi, beki wa kushoto ana kadi. Haya, sasa hivi tunaenda kuwachukua nani? Mawinga ndo waje kuwa mabeki tena sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi sijui wataliana nani. Wao walichokuwa nakitegemea ni FVS ije, ambao wanategemea kwamba ikija video support kwao itakuwa imewarahisishia kila kitu. Lakini tumeona advantage waliokuwa nayo kwamba inawarahisishia leo hii na wahukumu wao. Ndio maana wanakuambia shimo ulilolichimba utadumbukia mwenyewe. Ndio hayo ambayo yanakuja kutokea leo. Wao waling'ang'ana, oh, tunataka, tunataka, tunataka. Tumewapa, chukueni. TFF akasemaje? Hicho kikombe kituepuke, chukueni. Ndio hayo ambayo tunayaona. Michezo mitatu, wana red card tatu, wana pointi tatu, wana pointi 9, lakini kati ya hizo pointi 9 hazina furaha. Yaani mashabiki hawana nuru, wachezaji hawana nuru. Na pia ukija kuangalia Kila siku mashabiki hao hao wanagawana, leo upande wa Mo, leo upande wa Mangungu, leo upande wa Jayrutty. Toka lini ndege watatu au wagombanao watatu wakakaa sehemu moja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unataka kuwa na nidhamu, unataka kuwa na timu bora, mashabiki kaeni, muyamalize, elewaneni. Kama sisi wenzetu sio kwamba hatuna mapungufu, tuna mapungufu, lakini mapungufu yetu tunaweza kuyamaintain na yasionekane mbele za watu kuleta mgogoro. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachowashauri, jifunzeni kwetu sisi. Kuna vitu vingi vya kuiga kutoka kwetu, ijapokuwa wanaisema Yanga wanaibeza wanafanyaje, lakini wajifunze kutoka kwetu, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa viongozi, kuanzia kwenye mambo ya media ikiongozwa na Ally Kamwe. Wana vitu vingi vya kujifunza. Kujifunza sio vibaya, kwa sababu wote ni wamoja, na mchezo sio ugomvi, na mpira siku zote ni kitu ambacho ni furaha na ni kitu ambacho ni cha amani. Siku zote ambapo unakuwa kwenye mpira, leo na kesho tumekutana kwenye mpira, tutataniana, yataisha, tutarudi nyumbani, kila mtu ataendelea na maisha yake. Kesho tena tutaamka na jingine. Kwa hiyo mimi ambacho nawasihi, wawe na heshima, wawe na nidhamu, haya mengine waache. Milioni 5 ambazo wametozwa sasa hivi, hapo wamo na milioni 5. Wanahaha, yani hadi unashindwa kuwahurumia, unashindwa kufikiria. Wanahaha na milioni 5 za mchezaji, wanahaha na red card ambazo wameshapewa ndani ya michezo mitatu, na ligi ndo kwanza imeanza, haijafika hata mechi 5, wana red card 3, wachezaji wao wamekaa nje, watatumikia adhabu ndani ya michezo hiyo mitatu, hawatakuwepo. Haya, wanasubiria nini? Muda huo unatumikia adhabu, unamwangalia Dumbia, hana maajabu. Yani hana maajabu. Yani unashindwa sasa kuelewa. Yani ndugu zetu wale ni ngumu kuwatetea. Sijui kama Uchebe anaweza kuwatetea.
Uchebe, kwa upande wako, wao wanasema hii teknolojia ya FVS video support kwa upande wao imekuja kuwa nyonga, lakini Young Africa mnanufaika nayo, na wamelitaja sana tukio la Ibrahim Bacca katika mchezo dhidi ya Coastal Union pale KMC, ambapo Young Africans alipata ushindi wa goli 4-1. Pengine wewe unaitafsiri vipi? Maana wanasema nyie mnanufaika nayo, mbona nyie kadi nyekundu hatuzioni na kuna matukio ambayo yanaonyesha mnastahili kadi nyekundu?
Cha kwanza mimi niseme jambo moja tu kwamba wanasema sikio la kufa, sikio la kufa,
Halisikii dawa.
Alisikida
umenielewa? Lazima wajue kutofautisha kati ya jua na mwezi, ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa maana watu ungeenda ba kwamba sisi kwanza nikwambie dadangu, wanasema hivi, nyota njema tangu asubuhi, na safari yenye mafanikio inaanzia nyumbani.
Kuonekana asubuhi
Baraka unaanza kuzipokea wapi?
nyumbani,
Ukiona unatoka nyumbani, kama mke wako akikwambia mume wangu nakubariki unakoenda mambo yako yakafanikiwe. Mtoto wako anakwambia baba anakuombea leo ukapate, lazima ujue tu hiyo siku utapata.
kwamba ubarikiwe utokapo na uingiapo.
Umenielewa? Sasa hawa ndugu zetu, nani wa kutamka maneno hayo?
Hapana.
Nani wa kutamka? Ndani ya nyumba wanagombana, wakitoka nje wanagombana. Hayupo mwenye unafuu ndani ya Simba. Umenielewa? Hakuna mwenye unafuu, wote wamekuwa sawa, na kila mtu anataka kuonekana mkubwa. Mashabiki wanataka kujiona wakubwa, viongozi wanataka kuonekana wakubwa, wachezaji wanataka kuonekana wakubwa.
Vyombo wakubwa
Mwisho mnachokifanya ni kubomoa. Kila maji yanapita sehemu.
yake
Umenielewa? Sasa leo tunakuja. Kwa nini nazungumza hivyo? Leo Simba kwenye michezo mitatu ana kadi tatu za nyekundu.
nyekundu
Tuliwaambia huu wakati wa dirisha la usajili, Simba jikite kwenye kufanya usajili. Msijikite kujilinganisha na Yanga. Msijikite kushindana na Yanga. Mtapoteza maboya. Na hiki kinachotokea ndo walichokuwa wamekipanda.
kinawatafuna,
hiki kilichotokea
Ndio walichokuwa wamekipanda. Walichokipanda ndo wanavuna.
ndo wanavuna sasa hivi,
Huwezi kwenye ligi ambayo iko serious unaleta wachezaji wa ndondo. Inakuja.
haiwezi.
hiyo haiji.
Ligi iko serious.
Yaani sasa hivi bodi ya ligi wako serious, TFF wako serious, Yanga iko serious, Singida wako serious, Azam wako serious, unaleta wachezaji wa ndondo.
Hapana. Lazima tu.
Wameweka FVS kwa ajili ya kuhakikisha kung'anua matukio ambayo yote yana changamoto. Sawa? Kujua bwana mwamuzi amekosea ni bahati mbaya au amekusudia. Sasa wewe unaenda kutuletea mchezaji wa ndondo. Nini unategemea kitokee? Ndio hiki ambacho kinatokea.
Yes.
Ndio timu pekee katika timu zote 16 imecheza michezo mitatu, imeadhibiwa yote. Tena hapa naomba niweke wazi, bodi ya ligi walishasema kwamba ukifanya matukio ya kujirudia unapokonywa alama 5.
Alama 5
Tunategemea bodi ya ligi kwenda kuchukua hatua, adhabu itolewe kwa Simba. Wamefanya matukio ya kadi 3 kwa mechi 3, maana wapokonywa alama 5.
ya kujirudia 3 mfululizo.
Leo wana alama ngapi kwenye msimamo?
Wana alama 9.
Wana alama 9.
Ukitoa 5
Wanabaki na 4.
Inawezekana kweli Uchebe?
vizuri tu. So wamefanya tukio la kujirudia.
Yes.
9 toa 5,
Wanabaki 4.
tukitoa 3 za leo walizodhulumu kwa Singida.
1.
Wamedhulumu.
Simba goli lipi wamefunga la halali? Umeliona goli la halali?
Goli la kwanza limefungwa na Clatous Chota Chama.
Nakupa sasa vizuri sana. Umekuja kwenye muda mwafaka. Simba anapata goli la kwanza. Assist inatoka kwa Libasse Gueye.
Basi gwe.
Aliyetengeneza shambulizi ni Mpanzu. Mpanzu akata anapanda na mpira. Clatous Chota Chama alikuwa eneo gani? Msiangalie upande mmoja. Mimi huwa naangalia mpira movement na wachezaji wa timu pinzani. Clatous Chota Chama alikuwa kwenye eneo gani? Alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea.
Napotea.
Mpanzu anapiga mpira unaenda kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye kabla hajapiga Chama ndo anatoka kwenye eneo la offside, anarudi ndani, Libasse anakutana mpira wa Libasse Gueye, anapiga, ananufaika, anafunga goli. Offside sio offside?
Kwa tafsiri yako ni offside, lakini tafsiri ya mwamuzi ni goli.
Ni goli.
Alienda kuangalia kwenye FVS,
Hapana.
Hajaenda.
maana tayari alijua chama langu nisije nikaliangamiza.
Akienda.
Lakini wanaoomba video irudiwe ni benchi la ufundi akiwemo kocha.
Ndio maana nalaumu pia hata benchi la ufundi la Singida, wamejihujumu wenyewe.
Kwa sababu kama wangeweza kusimama, wangeenda kuangalia.
Wangetoa kadi kumpa photo official kwamba bwana, naomba hilo tukio lirudiwe, Simba wasingekuwa na goli. Umeelewa? Goli la kwanza Chama amefunga akiwa na eneo la kuotea.
Kwenye kuotea.
Goli la pili limepatikana kwa njia ya penalty. Ismail Tule amesukumwa na nani?
Kwenye picha za marejeo hujaona faida?
Sijaona, kila mtu anashangaa. Ismail Tule hajasukumwa, ule mpira hujaendwa mkononi kwa mchezaji wa Singida. Imekuwaje mwamuzi kakubaliana na FVS kwamba ni penalty? Make Ismail Tule mimi nilitegemea anapewa kadi nyekundu au ya njano kumuonya kwa kupoteza muda na kumdanganya refari. Sio, umenielewa?
Nakuelewa Uchebe.
Kwa kama ingetoka nyekundu kwenye mchezo huu Simba alikuwa analamba kadi hizi mbili nyekundu.
Namba 2.
Lakini mwamuzi anafanya makosa yale yale ya kulibeba chama lake. Anawapa Simba goli la pili kwa kusema Ismail Tule amefanyaje?
Amefanywa madhambi.
Amefanyiwa madhambi kwenye eneo la penalty. Na baada ya kuangalia ile video support, ulimuona ishara, lugha kwa vitendo, tunajua sisi. Ulimuona yule mwamuzi anaongea na benchi la ufundi la Simba, anakwambia hivi, hii sio penalty, ila naenda kuweka penalty, naomba mzigo wangu uingie benki kwenye account.
Uchebe bwana wewe. Uchebe, mbona unapenda kutafsiri vitu ambavyo havipo?
Kamwambia hivi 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 hivi, hapa mzigo wangu nione kwenye account.
Uchebe bwana, mimi sikubaliani na wewe.
Hamjasoma lugha kwa vitendo, hamjasoma.
Mimi sikubaliani na wewe.
Nawaombeni sana, nendeni mkasome lugha lugha kwa vitendo ili muweze kuangalia mtu anapoeleza kwa vitendo anaeleza kitu gani na muweze kuitafsiri. Mimi nimesoma lugha kwa vitendo nikatambua okay, ndio mnapeana signal za hivyo kwamba naibeba pasipo stahili, ila mzigo wangu ni ukuta wapi?
Uchebe, tumalize na Joina. Joina, kwa upande wako Young Africans wako nyuma sasa hivi ya wekundu wa Msimbazi kabla ya kucheza mchezo wao watakaocheza dhidi ya JKT Tanzania. Unaona Young Africans kwenye mchezo huo kurejea kileleni?
Yes, mimi naona tukirejea kileleni tena kwa msimu huu na kwa mechi hii ambayo imebaki, kwa sababu sasa hivi mimi ambacho naweza nikawashauri wapinzani wangu kwa siku ya leo wa screenshot kabisa point walizonazo 9.